Na hayo ya EACC, mtazamaji, tuzamie mengine na ambapo viongozi kutoka Kenya na Sudan Kusini wameanzisha mchakato wa mazungumzo ya kuleta amani baina ya jamii za wafugaji ya Turkana ya Kenya na Toposa ya Sudan Kusini. Jamii hizo mbili zimekuwa zikizozana kila mara kutokana na wizi wa mifugo. Mwanahabari wetu wa Turkana Kitio Mika na mengi zaidi.
Ni katika hafla ya harusi ya mwanawe gavana wa jimbo la Eastern Equatoria of South Sudan ambapo viongozi hawa kutoka Kenya na Sudan Kusini walikutana, swala muhimu likiwa upatanisho wa jamii za wafugaji kutoka Kenya na Sudan Kusini.
Turkana people are associates of the Toposa community. This is a very instrumental invitation because it will cement a lot of things. Our engagement now will take root as soon as possible.
Miezi 5 iliyopita Rais William Ruto walikutana na Rais wa Sudan Kusini Salva Kiir na kuafikiana kusitishwe kwa vita vya mara kwa mara na kuwataka viongozi hawa kuongoza mchakato huu wa amani.
President Ruto of Kenya, President of Salva Kiir of South Sudan. They met in Juba, and then President Ruto invited me and my colleagues December 2002 at Eldoret and give us directives and advice that we must work together to bring harmony across our border of Republic of Kenya and South Sudan.
Kwa miaka na mikaka sasa, jamii ya wafugaji kutoka Turkana ya Kenya na Toposa ya Sudan Kusini wamekuwa wakizozana kutokana na wizi wa mifugo, jambo ambalo lilisababisha maeneo haya kusalia nyuma kimaendeleo.
These two communities are living in a very retrogressive kind of life, which we need to change by now exiting from raids and get into now looking on better ways of livelihoods.
What Kenya and Uganda and the two governors are doing to make sure that the Toposa and Turkanas live in harmony and in the spirit of East African.
Kadhalika, viongozi hawa wameitaka serikali zote mbili kuhakikisha inatia mkataba ili kuhakikisha barabara kuu ya kutoka Kenya hadi Juba inakamilika ili kuimarisha biashara baina ya mataifa haya mawili.
I think by opening this particular route and allowing people to move from one area to another, I think our people will put food on the table.
Our national governments to speed up the issue of roads across our border, allow the goods to pass through this corridor instead of our goods are passing through two countries to reach us very long way. And it is also good for the Kenyans.
Nikiripotia TV47 ikiwa taifa la Sudan Kusini, mimi ni Kitio Mika Masai.
Kutoka